Ndio.
Maisha Yesu mtumishi, maisha Yesu kanisa.
Amen.
Kipekee namshukuru Mungu kwa kupitia shamba la mtumishi ameniangalia watoto wangu, watoto wangu wanaendelea vizuri katika masomo. Pia namshukuru Mungu mtoto wangu amepata mfadhili, mtumishi.
Mtoto amepata mfadhili.
Pia mtumishi, siku ya kwanza nilipeleka kwenye interview alishindwa, lakini namshukuru Mungu sasa hivi amefaulu mtumishi, amekuwa wa kwanza, anaenda darasa lingine mtumishi.
Mtoto wako yule. Hivi unajua hatusemi ni kichaa. Hivi ndivyo unavyomshukuru Mungu. Alikuwa kichaa, Yesu amemfungua. Kuna watu wengi hapa hawajielewi. Mtakwenda kupima, unaniangalia hivi. Umeambiwa una virusi vya malaria, una virusi vya ukimwi, una virusi vya corona, una virusi vya kichaa. Utakwenda kupima na ile chombo inasema uko normal. Kuna majibu magumu yamekuja ndani yako. Kuna majibu magumu ambayo ukiyaona utalala chini pale hospitali, kwa maana umeambiwa hauumwi tena. Kwa hiyo sasa unakula mema ya nchi.
Mungu mtumishi, namshukuru Mungu maana mtumishi nani sista aliniambia nilipe shilingi 50,000 mtumishi. Kupitia ni mara ya kwanza kumzalisha mtoto wenye sheria, mtumishi kaniambia mwaka unaoanza nilipe 10,000 kwa kila mwezi.
Wewe ulipe 10,000. Mungu akupe nini?
Maisha Yesu mtumishi.
Amen.
Maisha Yesu kanisa.
Amen.
Namshukuru Mungu. Mtumishi alisema wangapi wanataka watoto watoke mbele. Tukatoka watoto wa mama wanne tukasimama hapa. Kwa nikaondoka nyumbani, nikarudi tena wakati mwingine mtumishi akasema mbona hamna matendo? Nikawa naona kama mtumishi anasema. Baada ya hapo nikapata ujauzito.
Unasikia mimi nasemaje? Mbona hamna matendo? Unajua tu nimesema nini? Imani bila matendo imelala au imekufa? Fufua sasa.
Naomba Mungu anipe mtoto wa kike, maana na watoto wa kiume wawili na wa kike mmoja. Naomba Mungu anipe mtoto wa kike. Baada ya mimba miezi 4 ikaanza kuharibika. Nikampigia mtumishi simu akaniambia hamna kitu, ni marinjirinji tu itaisha.
Alafu mtu anakupigia simu ananiambia mtoto ametoka, anamwambia peleka marinjirinji huko. Ucheki maana hutaki kuambiwa. Takuchenchia. Yaani wewe unaongea serious, mimi naongea kawaida. Imani yako ndio itakayoshikilia mtoto mpaka anazaliwa. Kuna mtu alipigwa brush mpaka kizazi, kaenda kusafishwa. Nikamwambia madaktari wamemaliza, si tunaendelea, mtoto yupo. Wangapi wanasema walimuona? Wangapi wanasema walimuona? Mbona ni wachache? Na ni juzi juzi tu. Ukiamini, mtu wa imani anaendaga tofauti na watu wengine.
Ikifika jioni mimba inataka kuharibika. Ikifika asubuhi, alasiri mimba inataka kuharibika. Jumapili nikaja ibadani, mtumishi akaweka maji kwenye beseni hapo. Akasema kila mtu aje anene anaponena. Nilipokuja nimegusa yale maji, niliona kitu cha ajabu sana. Nilipigwa shoti, nikaanguka kwenye beseni, lakini nimepona kuanzia siku hiyo nikawa mzima. Na nikamwambia Mungu, naomba nikajifungue salama, na kabla sijajifungua, Mungu naomba nipate pikipiki nyingine.
Ngoja kidogo, unatuchanganyia habari. Saa hii imani imeruka, inataka pikipiki. Umesikia? Kabla sijajifungua hivi hivi nilivyo, nina kitambi, nataka toyo. Sijui kama mnanielewa. Ndivyo alivyosema au mimi ndio naongezea magadi? Ndivyo alivyosema. Kwa hiyo bibi, mama fanya mazoezi. Wewe sio bibi ati. Inawezekana wewe ni mdogo kuliko hata huyu mama aliyoko mbele hapo. Inawezekana wewe ni mdogo kuliko huyu. Lakini umezeeshwaje? Hapo hapo fanya mazoezi. Kaa, simama, kaa, simama, kaa, piga hatua. Na ndivyo utakavyofanya nyumbani. Hivyo hivyo mpaka unakuja hapo unatembea.
Miaka 8 mtu amekaa. Miaka 8. Ehe, kwa hiyo kabla hujajifungua,
Nikapata pikipiki mwezi wa 6, nikajifungua mwezi wa 8 tarehe 11.
kwa hiyo wote wawili wamejifungua, umejifungua pikipiki kwanza. Wengine wana chuki. Na nimehubiri leo habari ya chuki. We kabla hujafika nyumbani unataka ujifungue nini? Mungu akikupa kitu si kwamba anaona kwamba hufai, unafaa. Unafaa na vitu vyako. Ehe, ukawa pikipiki ikatangulia ikafuata.
Ndio mtumishi, nikapata pikipiki ya tatu.
Ngoja kidogo, ngoja pole pole. Ya tatu. Kwa hiyo una pikipiki tatu hapa ulipo. Wamama wamama mnaweza. Haya, pikipiki sasa imeandikwa jina gani? Ina jina gani la kwako? Majina yako. Pikipiki ni za kwako. Papa yuko wapi? Yuko hapa? Ajaja leo. Utaniletea lini?
Nitajitahidi
Lakini papa si ndio na anaendesha pikipiki nyingine?
hiyo mpya alimpa mwingine, nyingine akachukua ile ile. Chochote nilicho nacho namwambia Mungu asante kwanza kwa kuijuaga hii madhabahu.
Madhabahu inalipa ilipi? Nauliza, inalipa ilipi? Wanaosema inalipa weka mikono juu, inalipa. Sasa tulia madhabahuni. Wacha kuhangaika. Tulia, iambie imani yako tulia. Mungu akupeleke anakotaka. Humuinua yeyote anayeamini.
Mimi mtumishi usiku na mchana nasema Mungu ambariki mtumishi na familia yake. Maana kama sio mtumishi na kama si madhabahu mimi nisingekuwa kama nilivyo. Namshukuru Mungu sana.
Hallelujah.
Yesu mtumishi.
Amen.
Yesu kanisa. Mimi binafsi napenda kumshukuru Mungu kwa miujiza. Mimi niseme ni miujiza baada ya kukanyaga hapa. Maanake mimi kuna operation nilifanyiwa mwaka 2021 mwezi wa pili kubwa sana. Niliingizwa asubuhi nikatolewa saa 12, kila mtu alikuwa hajui kama nitapona. Baada ya ile operation nikawa mwili wangu ukabadilika. Nikawa nafumuka tu na miguu inauma, inavimba, tumbo linajaa. Nikitembea sehemu kama hii siwezi kupanda milima, yaani mimi nikikaa sehemu sitaki mtu anisumbue kuninyanyua nyanyua, nateseka. Nikaenda hospitali, nikapewa midawa nikatumia, mara wananiambia una gout, napewa midawa ya gout mwezi mzima namaliza. Nikimaliza sioni mabadiliko yoyote, hali iko vile vile. Narudishiwa tena dozi mara ya pili, wanafikia tu wananiambia sasa hii itakuletea shida ya moyo, maana sasa kama unarudia hii dozi kali alafu unaendelea kurudia dawa hii italeta shida nyingine. Nikahama kwenye dozi zile za gout, maana sioni mabadiliko. Nikaenda kuna mtu mmoja akanishauri hebu jaribu kutumia dawa za asili. Nikaenda kwa Masai, nikawa nachemsha madawa makali na kunywa. Zile dawa nilitumia, sioni mabadiliko yoyote. Matokeo yake niliporudi pia viungio vyote vinauma, hadi macho yakawa yanakuwa kama vile yana ukakasi hivi, yanabadilika, yanahama hivi. Yaani nikisoma karatasi hivi siwezi. Nikiangalia tu hivi naona ukungu mzito unakuja kwa kasi mbele hivi. Nikisoma hivi, nikifanya kazi, nikaanza nikasema hivi ndio naelekea kwenda kuvaa miwani, na wakati sijawahi kuvaa miwani hata siku moja. Siku moja ilikuwa ni hii Jumapili nayokanyaga hapa ni ya tatu. Siku ambayo nimepanda haisi, nimefika hapo Kilombero, nimepanda kwenye haisi tu. Sasa nikasema lakini najaribu kubadilisha nguo, nabadilisha na madhabahu zingine. Nilikuwa najua sitaki kusema nilikuwa naenda wapi. Nilipanda gari nimeenda kusali sehemu nyingine kwenye maombezi. Wakati niko kwenye gari nikakutana na kaka mmoja yuko Mzirai. Nikamwambia dada,
Mzirai,
wakati wa naendelea kupiga story, ananiuliza kwani unaenda kusali wapi? Nikamwambia alikokuwa naenda. Akaniambia twende huku ukafunguliwe ukapate uponyaji wako.
njoo ufanyiwe maombi, mwili wako unakuwa na vibrate.
Akaniambia twende huku ukapokea uponyaji wako. Mimi sitaki niongee, wewe mwenyewe
Hivyo ndivyo mnavyomshukuru Mungu kweli, hivi hivi. Sema amina. Sema uinuliwe Yesu. Juu sana, juu sana.
Alikuwa anasema na tatizo kwenye titi la kushoto. Na kweli mimi nilikuwa nafunguka, yani kifua kinajaa mpaka natamani hata nitembee bila kuvaa brazia. Ninaumwa yani kama vile yanataka kupasuka hivi. Nikasimama nikaomba, akasema kama una imani utapona. Kweli nilipokea kwa sababu niliona mabadiliko. Siku hiyo wakati tunaendelea kuomba, tunaomba, nilisikia kama nyuki inatoka hapa. Sasa nikaangalia huko ndani, hii nyuki imetoka wapi? Mbona sioni nyuki? Lakini niliona kabisa nyuki inatokea hapa hivi. Bado mtumishi anaendelea.
Yesu anatoa uchafu. Yesu anatoa uchafu. Sema fire! Sema fire! Sema moto! Sema moto wa Roho Mtakatifu na damu ya Yesu viniponye.
Kwa kweli wakati naendelea mimi kuhangaika, mtumishi wala hata aniangalie, yuko tu anaendelea. Kuna watu vitu vinaendelea kutoka, kuna watu wanaendelea kutoka, mimi naendelea kupambana.
Anapambana, chuma inang'oka. Ya kwako itang'oka au unatoa macho tu? Ya kwako itang'oka. Ya kwako itang'oka. Itang'oka. Amini tu na utaona ukuu wa Mungu.
Yaani maajabu ambayo yametokea yametokea. Siumwi tena, nilikuwa siwezi kutembea, viungio vyote vimepona, macho yamepona, ninaona vizuri. Ninaona vizuri zile karatasi ambazo ninasoma mara moja shida mpaka napiga hesabu tena kuvaa miwani. Haipo tena, ni mzima. Ni wapi? Ni milima ndio tunatembea vizuri kabisa. Kwa kweli namshukuru sana Mungu wa hii madhabahu. Ni siku ya tatu nimekanyaga, lakini
Siku ya ngapi? Kwa jina la Baba. Siku ya ngapi? Leo ni ngapi? Yuko mzima. Sasa naona unafanya kazi na wazungu.
ndio.
Huyo huyo aliyesimama ukapona. Nasimama kumponya tajiri yako ambaye yeye hayuko Tanzania. Ninamponya,
Amen.
ninakupatanisha naye, alafu anakuita Ulaya.
Amina, mtumishi, napokea kwa jina la Yesu Kristo.
Nabadilisha salary yako.
Amina, mtumishi.
Unajua kitu inaitwa salary, mshahara. Wewe ni mtu mkubwa kwenye kampuni lakini huonekani. Ni kweli sio kweli? Nakuvalisha kofia ambayo wazungu wenyewe wale unaokaa nao wataogopa na kutetemeka. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, na kuvalisha kofia mpya na upatanisho. Be healed. Wiki ijayo ni ushuhuda mwingine mkubwa sana.
Amina, mtumishi, napokea kwa jina la Yesu.
Maisha Yesu kanisa, maisha Yesu mtumishi.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu kipekee kwa siku ya leo. Kama sio madhabahu hii, sijui mimi ningekuwa wapi. Mungu amenitendea mengi sana, lakini nashukuru machache. Mtumishi, mimi nilikuwa nanuka madeni kabisa, yaani nilikuwa na marafiki ambao sio.
Sikiliza, marafiki ambao sio ndio wale tumewakata na utawala umeingia mbovu, hata kwenye familia, hata kwenye marafiki. Mungu amekupa marafiki wabaya ambao kazi yao ni kukuaminisha vitu vingine. Unajua, ngoja nikwambie, marafiki wanakukosanisha na msaada, wanakutoa kwenye msaada ili wakakuulie mbali. Bwana amemkata Lusifa leo. Yule anayewatuma leo hana hamu na mimi, hana hamu na wewe. Nasema hana hamu na wewe. Ehe.
Baada ya masomo ya hapa madhabahu.
Kweli nilifanyia kazi, kwa kweli niliachana nao, wakaanza kusema wanavyojua kusema. Nikamwambia Mungu, nipe marafiki wazuri wa kuniongoza mimi. Kwa kweli mtumishi, vile vyote vilivyopotea kwangu Mungu amenirudishia.
Sema urejesho. Tena tena, unarejeshewa mali zako, unarejeshewa watoto, unarejeshewa mashamba yako katika jina la Yesu Kristo.
Nilirushwa shamba na mdogo wangu, lakini nikalia hapa madhabahuni. Hiyo shamba ina miaka kama 5, lakini kuna siku akanipigia simu akaniambia, dada yangu uko wapi? Nikamwambia niko hapa nyumbani. Akaniambia, dada, hebu tafuta nauli twende nikukabidhi shamba lako.
Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama. Haleluya. Unajuaga hilo andiko limeandikwa wapi? Unajua ni nani alionywa? Wangapi wanamjua ni nani alionywa hilo neno? Ni Sara alivyosema haiwezekani kuzaa ukiwa mzee. Wale wajumbe kutoka kwenye kiti cha enzi wakamwambia, sisi ni watu wa mamlaka, sisi ni watu ambao yaliyoshindikana duniani kwetu sisi. Hata mtu unayemuona haiwezekani kuokoka. Kama alimuokoa Paulo, akamuokoa na channel, ni yupi? Ni yupi tena? Ehe, kwa hiyo mkaenda kulima.
Mtumishi, nilikwenda kulima, ilikuwa ni kitu cha mwaka huu mwezi uliopita. Kwa hiyo nilienda mpaka Tanga nikaangalia eneo langu, tukakabidhiana. Tukaenda mpaka nyumbani kwa wazazi, walikuwa waelewani, wazazi wangu baba na babangu mkubwa.
Yaani nilichokihubiri ni cha kwako. Angalia, mtawala aliyekuwa ameingia, hakuna maelewano mpaka wazazi. Bwana amepindua viti vya watawala wabovu. Fungua mikono yako hivi, sema anga la Tanzania tunafungua baraka mpaka Ikulu. Watoto wa Tanzania, wananchi wa Tanzania ni watoto wa Mungu. Sema tena, sema tu watoto wa Mungu ni watoto wa baraka, si watoto wa laana. Sema fungua network, fungua sauti ziende kwa Bwana. Ikulu, sema Ikulu ya Tanzania tunaifungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema Yesu tawala. Sema tawala Ikulu, tawala wa mawaziri, tawala wa bunge, tawala mikoa yote, tawala nchi yote, tawala wilaya, tawala vitongoji, tawala vijiji, katika jina la Yesu. Viongozi, sema viongozi, tawala jeshi la polisi, tawala jeshi la wananchi. Sema viongozi wote, Yesu tangulia watawale, wasijitawale wenyewe. Sema amen. Kwa hiyo mambo yameisha.
Namshukuru Mungu mtumishi, mambo yameisha. Wazazi wangu.
Waje ametengwa. Kwa hiyo nikawamuita babangu, nikamuita na babangu mkubwa. Huyo anasema mimi siendi kwa mwenzangu. Nikaona sasa
Hivi mama anakwenda kufanya upatanisho. Halo, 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 halo. Pokea mamlaka ya kutengeneza familia. Pokea mamlaka ya kutengeneza familia. Watawala wabovu tunawafuta kazi. Narudia tena, sema watawala wabovu tunawakata kwa damu ya Yesu. Watawala wanaochonganisha watu kwenye familia tunawakata. Matajiri, matajiri wenye hela.